Sielewi, nikaamua tu nitoke, lakini kuna kijana mmoja jina lake anaitwa Ndundu Boy, kaniambia mdogo wangu usiondoke, ili goli lipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu, tumepata goli moja, goli mbili na pointi 3.
Tarajia hili.
Tarajia na bado na napenda kuambia tu makocha na viongozi tuendelee kuisupport timu yetu, tunapokosea tunawekana sawa. Mpira ni mpira dakika 90. Kuna kufungwa au kuna kushinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi 3 na tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu kutuwekea goli la mama na hatujamwangusha mama yetu. Tunasema hivi, kazi iendelee, Simba nguvu moja.
Kwa ushindi wa leo unaona mfanani kabisa na watani.
Unasemaje? Haufanani kabisa. Wale sasa hivi hatusumbui. Wale hatusumbui. Wale hatusumbui. Sisi tutaendelea kushinda. Tutajitahidi, tuendelee kusupport timu yetu, mechi inayokuja tushinde, tusikate tamaa mashabiki wenzangu.
Lakini Msweden Kibu Dennis kaja kuokoa tena.
Yule Kibu D usiongee, yule jamaa anajua. Jamaa anajua boli vibaya sana. Zile rasta zake. Akikumuta hivi tunakwambia analita mdogo wangu mlisho. Nitakupigia simu baadaye, lazima niweke goli la kwanza. Na kweli kaweka. Kama kuna mtu anabisha abishe.
Matumaini ya kutoboa kwenye kundi lenu yapo kwa asilimia ngapi?
Matumaini ya kutoboa tuseme kwenye asilimia 90. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutatoboa. Inabidi tukaze mechi ya kwenda nyumbani kwao tushinde ili tukae nafasi nzuri zaidi.
Lakini kwa maoni yangu mimi naona timu ya Simba katika fitness bado ipo sawa kabisa.
Hiyo sio tuliongelea hiyo swala, namwachia mwalimu na viongozi.
Huoni haja ya kubadilisha fitness kocha?
Fitness baba kocha haina shida. Kwa hiyo tumesema hivi viongozi ndio watajua kwamba kocha abadilishe fitness au vipi. Lakini hili swala nawaachia uongozi, siwezi kuzungumza chochote. Mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Napenda kutoa salama zangu hizi kwa dada zangu, kuna Halima Tua, kuna Mamisi Tua, kwamba leo tumefurahi. Simba ndugu zangu, tusikate tamaa, tuendelee. Bro, mpira ndio nimeelewa bro. Nasema hivi bro, mpira dakika 90, tushukuru Mungu tumeshinda goli 3. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu ndugu zangu. Asanteni sana, sina maneno mengi ya kuongea.
Kinachoendelea huko ndani. Bwana mzee, mambo vipi?
Poa bwana, vipi?
Pole na mchezo.
Asante bwana, ndo mchezo.
Hivi ulipotoka nyumbani ulitegemea matokeo ya namna hii ya sare 1-1 kama hata wenzio?
Hapana, hapana. Nilichotegemea ni kushinda.
Kipi kimewaangusha katika mchezo wa leo?
Leo siwezi kumlaumu mchezaji mmoja.